Kawaida huwa tukienda kufikia finali tunachukua top 5. Lakini watu ni wakali sana, tumeshindwa kutoa top 5. Tunaenda tumeongeza tena. Kwa hiyo tunaenda na top 6 all the way finali. Kutokana na ubora wa washiriki ni ngumu sana kutoa watu. Inaleta simanzi, inaleta hasira, ugomvi. Ugomvi ni real kwa sababu huyu anasema hivi, kwa sababu wote ni wazuri sana sana. Kwa hiyo this time around hatuendi top 5, finali tunaenda top 6. Again because zawadi mapema kabisa. Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 20 taslim. Nitaje zawadi nyingine au sitaje? Haya. This time around mshindi atapata kiwanja cha kujengea nyumba. Kiwanja cha square meter 500. Cha ukweli, si nitakuja kupiga picha na sijui kipo hapo. Haya. Kwa hiyo watakaofuatia kuna milioni 3 taslim, kuna milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo hapa tunawasihi watu wengine ambao wanaangalia hichi kipindi na wana washiriki wao wanawapenda, wakipenda kuja kutoa zawadi siku ya fainali, wanaruhusiwa kututafuta na kupanda jukwaa na kumzawadia mshiriki yeyote ambaye wanaona wanampenda, ambaye labda wanahisi sisi hatujampenda. Kwa hiyo ruksa, mtu yote anapenda mshiriki fulani, anataka kumpa zawadi fulani, anapanda jukwaa pale, aweke sura, atoe zawadi. Kwa hiyo nisiongee sana. Sababu ya kualika hapa leo ni kuwatangazia finali za BSS season 14. Season 14 kama tulivyosema, mtaji wako, kipaji chako mtaji wako. Na ndio maana tumeingiza zawadi kama viwanja na kutaka watu wengine waweze kutoa zawadi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hapo mtu anaenda kuondoka na mtaji kwa ajili ya kipaji au la. Kiwanja, hela taslim, ashindwe yeye. Sijui naelewa. Kwa hiyo kauli mbiu yetu mwaka huu ilikuwa ni kipaji chako mtaji wako. Na kupitia Bongo Star Search tumeshaona watu wengi ambao wamebadilisha maisha yao kwa kutumia vipaji vyao, wengi sana in one way or another. Kwa hiyo kauli mbiu yetu imefanya vizuri na tuna mategemeo makubwa sana na washiriki walioshiriki mwaka huu. Na kama unavyojua sasa hivi tuna digital platforms na vitu kama hivyo tayari watu wakishatengeneza nyimbo zao zinaenda kwenye digital platform, mtu anaanza kujipatia maokoto madogo madogo. Juhudi zake zinaweza kumpeleka parefu zaidi. Sisi tuna invest kumpeleka sehemu na yeye anajiongeza kujifikisha sehemu kubwa zaidi. Sehemu kubwa tunakuwa tumeshafanya sisi. Kwa hiyo leo niseme tu kwamba ni siku nzuri ambayo nawatangazia finali. Finali za Bongo Star Search itakuwa tarehe 27 mwezi huu Januari. Na finali zitafanyika pale Warehouse ambayo ilikuwa Next Door Arena zamani, tarehe 27. Jamani, msisahau tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni kuna red carpet, watu kuvaa kuvalia, na show yetu ni live kama kawaida. Kwa hiyo tunashauri watu watokeze waje wamependeza sana tu. Hapo kwenye red carpet kutakuwa kuna ma surprise surprise hapa na pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio sababu kubwa ambayo nimewaitia hapa ni kutangaza finali, na najua nyinyi ni wadau, lazima mtakuwemo ndani, mmejaa tele kwa sababu nyinyi ni wadau, nimeshawaambia. Haya. Maduka ambayo yatauza tiketi itakuwa ni Star Times, maduka yote ya Star Times, Atisoko Mlimani City, Atisoko Mikocheni, Kitambaa Cheupe Sinza, Palm Village Mikocheni, Warehouse Masaki pale pale kwenye duka. Lakini pia unaweza kununua kwenye Nilipe app ambayo tayari sasa hivi tiketi zinauzwa, tena zinauzwa haraka kweli kweli. Kama mtu ambaye anataka kununua kwenye Ilipe app anunue sasa hivi, sije kapata ile sold out. Tunapokwenda zinaenda fast sana.
Kwenye Nilipe. Kuuje kupata kitu cha sold out, no good. Si ndio? Na Shishi Food. Shishi Food pia tiketi zinapatikana pale kwa Shishi Babe, jaji mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo pale pia zinaenda haraka sana. Kwa hiyo tena sasa naona nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wangu ambao ni Star Times aweze kuwasalimia na kuongea mawili matatu, lakini habari kuu ndio hiyo kutoka kwangu mie kwamba tarehe 27 January, Warehouse The Arena next door ya zamani. Karibu sana David Malisa.
Basi nasikika tu. Lazima
Sogeza.
Mpaka tuhamishe mzigo yote hii.
Musa atakusaidia.
Kama alivyosema madam, ni muda miaka 5 sasa, na sio miaka 5 tu ya hivi hivi au ya bure. Ni kwamba kila mwaka au kila msimu toka tumeanza kushirikiana nao, BSS imekuwa ikikua kila siku. Ni dhahiri nyewe wenyewe ambao mnatazama au mnaofuatilia BSS, kila mwaka imekuwa ni tofauti na imezidi kukua kubwa, kuanzia production, timu yenyewe, uwezo na jinsi ya utafutaji vipaji na creativity ambayo timu ya BSS inafanya ni kubwa sana. Ikumbuke kwamba mwaka huu kama madam alivyosema, tulifanya ingizo ya mkoa mpya ambao ni kitu ambacho moja naweza kusema ni creativity ambayo tumeifanya kwamba at least hatuwezi kuwafikia mikoa yote, lakini tunajaribu at least kila msimu kuwa na mkoa mpya. Lengo na madhumuni ni kwamba at least kufikia Watanzania walio wengi ili waweze pia kuonyesha vipaji vyao. Basi niende moja kwa moja kusema kwamba kama madam mengi ameongea, lakini niwaambia kwamba BSS msimu wa 14 ni kubwa sana. Najua mnafuatilia, mnaona vipaji ambavyo vimepikwa kuanzia kwenye academy wanavyotrainiwa. Kusema ukweli, madam na timu yake anahitaji pongezi ya pekee binafsi kutoka moyoni. Madam, naweza kuambia ni hongera kubwa sana, kwa sababu najua hii biashara unaifanya kwa kujitolea, si kibiashara, unajitolea kwa sababu tunajua cost za production ambazo ni kubwa sana, na pia napenda kutumia nafasi hii pia kuwahimiza washirika wengine waweze kujitokeza kuweza kusupport zile dreams za madam ya kutaka kuweka platform hii.